Yaani hapo upo kama kituo cha polisi, sawa? Nikikuona hapa nakukata masikio. Umeelewa vizuri?
Mimi sitoki. Sasa tatizo langu ni nini mpaka wanifukuza? Ah.
Mwana, usinipandishe mashetani yangu. Ondoka.
Baby.
Ona.
Ah, sawa nitaondoka.
Sepa nini kwa lazima? Mapenzi lazima. Nimekuchoka, sikutaki. Hiyo ndo sababu. We chizi nini wewe pumbavu zako? Kwanza uko na sababu. We vipi wewe? Mshamba nini wewe? Siku nyingine kuona hapa na kuua. Pumbavu. Kwani lazima mapenzi lazima? Sitaki, sitaki. Nyao mkubwa.
Baby. Baby, please fungua mlango. Baby.
Unasemaje? Nini? Unasemaje? Nini unataka?
Vipi tena? Vipi jirani?
Unajua mimi nitamuua wewe.
Haina haja hiyo. Sasa wewe uwe usikesi hiyo tena ndugu yangu.
Wewe nimekwambia sitaki kuona.
Hebu weka bwana chini bwana.
Sitaki kumuona, mimi nitamfanya kitu kibaya wewe.
Hebu mwepushe shetani basi, mwepushe shetani basi. Eh?
Sikiliza mwanangu.
Shemeji.
Ngoja, naomba kwambia hivi. Mimi nimekuchoka. Sikutaki. Sikuhitaji kuona nyumbani kwangu. Umenielewa sijui? Umenielewa? Please, please, please.
Basi hebu achana na shetani basi.
Naomba nielewe.
Achana na shetani.
Sawa? Umenisahau eh? Usinifanye nibadilike niwe mandonga sasa hivi.
Kuna nini jirani?
Sitaki kumuona wewe. Sasa siku nyingine ukikanyaga tena mimi nakuvua.
Ah ah. Siwezi.
Oh, umefanya nini huyu? Hebu njoo tuongee. Umefanya nini? Mnapigana asubuhi yote hii? Kwa nini bwana mnapigana? Hebu njooni. Haya, imekuwaje tena jirani? Mbona mnagombana na mwenzako?
Jirani, mimi hata sijui. Kamka ananiambia ondoka uende nyumbani, kama tatizo nini? Kaanza kunichenjia. Hata sielewi.
Unajua yule sio chizi, yule ana akili timamu. Hebu niambie, wewe niambie tu kitu gani ambacho umemkosea ili hata nikienda kuongea naye, niongee naye najua naanzia wapi.
Yaani hata hawezi kukuelewa. Yaani namwambia basi niambie tatizo langu ni nini la kunifukuza, hataki kuniambia. Amechoka tu anasema.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe umeamuaje sasa? Maana hapo ujue ile ushakuwa tatizo kubwa. Umewapigia labda watu wa kuwasuluhisha.
Ah, ah, mimi Shamna, nimekubali tu niondoke kwake, maana nikikaa anaweza akaniua. Naomba tu shemeji, nisaidie tu kwa usiku wa leo nilale kwako, alafu mimi kesho nitaondoka.
Sasa tunalalaje? Mimi unajua nipo mwenyewe hapo afu
Shemeji please, nitalala hata chini yani. Usiku tu ukuche, usiku uishe shemeji, nitaondoka. Sina nitaniacha sielewi naanzia wapi na malizia wapi, sina hata 50. Basi hata unipatie hata nauli tu niende nyumbani she. Saidie jirani.
mimi nauli sina. Sawa. Sawa. Kwa hiyo kesho unaondoka?
Kesho naondoka.
Sawa. Twende basi.
Jirani, jirani. Wewe vipi wewe?
Swali gani hilo?
Unafanya nini huku?
Muulize mwenye nyumba. Muulize kuna mtu huko ndani.
Ah, vipi?
Jirani.
Sawa.
Vipi?
Good mwanangu, nani yangu inasumbua pale kinyozi changu. Nakusaidia saidie kidogo, najua ni mtaalamu.
Mimi nipo ndani.
Fresh. Fresh mwanangu. Haina shida mbona? Haina shida. Wenzetu
Kaka. Kaka, ngoja kwanza. Kwani yule si ndo mwanamke wangu?
eh? Ndio yeye.
Sasa mbona yupo nyumbani kwako?
Lakini wewe si ulimfukuza?
Mimi nilimfukuza.
Sasa alikuja kwangu pale akaomba msaada. Kwa hiyo nimemhifadhi.
Ah, mhifadhi. Na ile kanga aliyovaa?
Sasa kaka, Kanga si ndo mavazi ya wanawake?
Yaani sio kama naumia. Siumii, lakini tu unajua
Anajua mpaka umemfukuza maana yake hauwezi ukaumia.
Ndio
Twende kaka.
Action.
Msimu huu au Man U hawashikiki.
Mimi sitaki kuongea sana. Jumapili na mla mtu nne kavu. Nne kavu.
Hapo. Inaonyeshwa ala la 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 la.
Na mtoto anaitwa Lisandro Martinez. Feki kisiki huyo.
Ala la.
Shaivisha, karibu chakula.
Ah, chakula tayari. Nakuja, nakuja.
Sawa.
Umeona? Manchester, unajua Manchester bwana ni timu ambayo yani
Ngoja kwanza kaka. Kwa hiyo amekupikia.
amepika ndo ananikaribishe. Vipi? Tuzetu tukale.
Lakini alikuwa demu wangu huyo.
Yule alikuwa demu wako yule ukamfukuza. Nikaona bora ni muhifadhi tu.
Ndio.
Na anajua kupika.
Ah, hilo nalijua.
Anajua hilo. Ah, anajua kupika. Kama leo kapika, unajua zile nyama zile sijui huyu mtoto. Yaani kazi kaanga lakini kama zimechemshwa laini. Zile ndo zinaweza zikawa nyama za shawarma zile.
Ndio. Yaani na sio kama naumia? Ah, siumii.
Ah, mimi najua mpaka umemfukuza wewe huwezi ukaumia.
Ndio.
Basi mimi niende
Ah,
nikale. Maana siku hizi nikitaka kula nalishwa na pia kuoga naogeshwa. Nimekuwa mzee Yusufu.
anakuogesha pia.
Ah, la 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 la.
Lakini alikuwa demu wangu.
Ukamfukuza. Haya bwana.
Ah, hamna shida.
Ngoja nikalishwe maana unafikiri nikifika pale nafikiri mikono yangu inafanya kazi? Haifanyi kazi. Mimi tu nakuwa nakaa tu kama mtoto. Atia hapa, atia hapa, atia. Ikidondoka nanifuta. Mtoto mashallah yule. Nakuja ndugu yangu.
Baby. Ah, baby kumbe umekaa hapa tu.
Unajua nipo na mwanangu hapa tunapiga story.
Sawa, lakini mimi ningeomba basi turudi ndani. Kuna kitu nimemisi.
Kuna kitu umemiss.
Yeah. Nimemisi ulivyonifanyia jana.
Afu acha upumbavu wewe.
Baby, kwani wewe vipi?
Yaani wewe ukiona mimi nimekaa naje fanya sijui mimi sijui mami nini?
Sasa kama nimemisi nini nisiseme?
Wewe ujinga, wewe ujinga, wewe.
Huu muda wa kukaa ndani na mpenzi wako.
Kwa hiyo twende.
Yeah, twende ndani.
Ngoja usiende wapi bro?
Ah, kaka, sasa mchumba anasema amenimiss.
Ni kweli, yani toka nimekuwa na wapenzi huko nyuma sijai kufanyiwa hivi. Please naomba nikarudie. I swear nakwambia, yani wapenzi wote ambao nimewahi kuwa nao hawajawahi kuniwezesha kama unavyoniweza wewe. Nakupenda.
Unanichanganya. Hebu twende, twende. Twende kabla sijasahau.
Sawa, kwa hiyo unamwacha hapo.
Ah, huyu achana naye.
Okay baby, nishike kiuno.
Ndugu yangu.
Basi nishike.